Subscribe Mwananchi Digital.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikiwa kushinda taji hili, lakini pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu tunawapongeza sana wachezaji wetu na benchi la ufundi ambao kwa pamoja wamefanya kazi kubwa kushinda ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Sio jambo jepesi. Ukilinganisha ligi ya safari pia ilikuwa ngumu sana. Watu wanasema kwamba ligi ya safari nyepesi kwa sababu tumeshinda kwa tofauti ya points nyingi, lakini ligi ya safari ilikuwa ngumu sana. Umeona ushindani umeongezeka, lakini tunawapongeza pia walioshindana na sisi na wametupa changamoto kubwa. Bila shaka yote tunakwenda sasa kuangalia msimu ujao, lakini kabla hapo, mnajua tuna mechi ya FA Jumatano, na ndio maana unaona ratiba yetu pamoja kwamba tumemaliza mechi jana, leo hatukutaka sherehe yoyote, na tunaambiwa na Simba hatutakuwa na sherehe yoyote sasa hivi mpaka tumalize kwanza mechi na Azam Jumatano, alafu baada ya hapo tutatangazia. Unaweza kuwaponda watu wamepigana, wameshinda, wana point 79 hawa, wewe una point 57, unaweza kuwaponda hawa. Wewe una point 79, wewe una hata mfungaji mwenye goli 9. Goli 9 una mtu ana goli 19 huko kwenye ligi. Amekupiga mechi zote. Sasa anadhani kiki. Mimi sitaki kiki ya kupokea na dau, waliokea na mawe sijui na hela. Sisi tunaenda kucheza na Azam kama mpinzani rasmi, timu nzuri yenye heshima, yenye uwezo, na tunajua mechi itakuwa very tough, lolote linaweza kutokea. Tuwezi kuahidi lazima tutashinda, ingawa ndo target yetu. Sisi tunaheshimu sana wapinzani wetu, kama tulivyokuwa tunaheshimu Yanga, tunaheshimu timu nyingine, mambo mengine. Sasa mtu umetoka tu huko msemaji, umefuruchuka, umepata usemaji, unaanza kuponda hao. Hawa champions mara tatu mfululizo hawa.
Na mikoani pia wametupa sapoti kubwa sana. Naamini wao walikuwa ni moja ya chachu kubwa sana ya sisi kupata ushindi kwa kila mechi. Kwa hiyo kikubwa tunasahau mchezo uliopita, tuna mchezo mgumu uliokuwa mbele yetu wa FA. Tunajua tunaenda kukutana na mpinzani mwenye uwezo mzuri, anaitaka pia nafasi hii. Tunaamini tutapata mchezo wenye changamoto, mchezo mgumu, lakini naamini atajipanga vizuri, ataweza kushinda. Na tuna imani sana na benchi yetu ya ufundi kuwa tuna walimu wazuri na watakuwa na mbinu nzuri za huo mchezo, na Mungu atatusaidia tutaweza kushinda na kwenda katika hatua ya nusu finali.
Subscribe Mwananchi Digital.